Bwana Yesu Kristo wa Ngomeni atukuzwe.
Hallowed be the Lord Jesus Christ.
Kwa majina naitwa Dr. Harriet Kamote, nimetoka China na pia nakaa na South Africa. Nimekuja kumtukuza Mungu.
Those are our names.
Umetoka China.
Nimetoka na nyumba mbili, China na South Africa.
Unaishi China na South Africa.
She lives in China and South Africa.
Hebu tuambie umetupatapataje kutoka China mpaka South Africa?
How were you able to
Nina dadangu mwingine yuko Denmark, akaniambia siku moja kuna hii,
get in touch with us?
Anaishi Denmark.
I have my sister
anaitwa dada Selina,
Ehe.
in Denmark.
akaniambia kuna hii link ya kanisa kutoka nyumbani, angalia. Hiyo ilikuwa kuanzia Januari.
My sister told me that I should be able to follow up on the link that she had from this church.
Nilikuwa naangalia kidogo, naona sielewi maombi yao. Wiki ya mwisho kutoka mwezi wa February, Ijumaa, nikasema leo hii ngome ya Yesu lazima niangalie mpaka mwisho kwa sababu ya maombi yao ni mazuri.
She gave me since January.
Kwa hiyo hiyo Ijumaa kulikuwa kuna maombi hapa kanisani, mimi nilikuwa nimejoin kwenye YouTube.
After I made my follow-ups, according to the prayers, they were good.
Ukiwa kule kule South Africa.
So I was initiated to follow up
Sasa hivi nimeenda South Africa.
Ehe.
to the end.
Nikaanza kuomba yale maombi usiku. Ni kila wakati naomba, wakati huu tumejiunganisha na nyie, nasikia kama wadudu wananitembelea.
I continued participating on the prayers when I was in South Africa, when I was connecting with the prayers from here.
Nafanya wadudu, nawaambia watoto wangu. Tunaomba, tukaomba, tukaomba na watoto.
I felt like insects were coming from my body.
Ikafika mwisho wa ibada, nikampigia dadangu akamwambia mimi mbona natembelewa na wadudu? Akasema hiyo ndio hiyo sasa Yesu anafanya kazi, endelea kuomba.
I informed my sister that there are insects that are coming out from my body.
Usiku nikapata ndoto. Nilikuwa nikilala kwa miaka mingi sipati ndoto.
My sister told me to continue connecting myself with prayers.
Hiyo siku nikapata ndoto
Sasa ndoto wakati ule kusema hapa mbele, kwa sababu ndoto ni siri yako na Mungu.
kuhani. Usiku akaniotokea kuhani, asubuhi nilipoamka nilikutwa na damu nyingi imenitoka kwenda bafuni. Lakini nakumbuka miaka 12 ilikuwa nimeolewa. Mama mkwe wangu aliniomba chupi. Toka kipindi hicho nilikuwa natokwa na damu nyingi sana mpaka nikawa anemic.
I remember that my mother-in-law asked for my pants 12 years ago, and I was having frequent menstruation flow.
Na baada ya hapo nilipokuwa nimehamia China, nilisikia mtu kanipiga kama na mpira. Alafu kutoka hapo nikaanza kuumwa spine na mgongo, na last year ilikuwa kama niko mild paralyzed, kama nimepata paralysis, yeah.
After there, I was sick. I was paralyzed, like on one side, but also I
Upande mmoja stroke.
Ndio. Sasa
was having backbone pains.
Ehe.
nilivyoamka nikampigia dada, nimemwona kuwa ni Musa wakati wa kulala. Akasema huyo sio kuwa ni Musa, ni Yesu amekuja kwa hiyo njia.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa.
My sister told me, if you have dreamed the man of God, it's Jesus Christ that has came on the shadow
Ongeza tu tena amina nyingine nzito.
Dada akasema sasa inabidi uende Tanzania.
of the man of God.
Nikasema mimi nataka kuondoka leo hii. Akasema nenda Jumatatu, Jumanne ndo wana ibada. Kwa hiyo nikajipanga ile Ijumaa, Jumamosi nikanunua tiketi haraka haraka, nikaacha watoto.
My sister told me to come here.
Nikasema naenda kule kwenye ile ngome ya Yesu. Nikaja hapa kama wiki mbili zilizopita.
I came here like 2 weeks ago.
Nikasema
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Put hands together for Jesus Christ, and God is going to bless you. You are going to love a lot.
Yesu anapotenda mambo makubwa inakuwa ni kilio cha furaha.
When God does great things become,
Ongeza tena amina nyingine kubwa.
hata nakumbuka nimetumia pesa nyingi kufanya matibabu na nimeteseka kwa miaka 12.
I remember that I've used a lot of expenses on the treatment of my illnesses.
Nikapata nafasi ya kuonana na kuhani, akaniambia matatizo, afu akaniambia chukua anointing, vifaa vya kiroho, tumia siku 10.
When I got a chance to meet the man of God, he gave me instructions on the
Mimi nategemea labda kuna kitu kingine kinabidi kifanyike. Nikamwambia hivyo, akasema nenda na utakuja hapa kabla.
anointing items to use.
Kwa alipokuambia kuchukua vifaa vya kiroho kana kama ni kama kawaida sana.
Ninaona kama ni labda tuombe au ni kesho nilale huku huku au what should I do? Kwa hiyo nilivyorudi South Africa nikamwambia dada vile vilivyotokea, akasema wewe nenda. Nilipofika nyumbani nyumba nzima piga anointing, piga prayer.
When I went back to South Africa, I used the anointing items from the church and prayers.
Baadaye ni siku ya hiyo siku tatu naumwa tumbo, nasema leo ni leo, lazima Yesu yule wa Ngomeni ni lazima iwe mwisho.
Within 3 days, I was sick, but I told myself that the God at
Yes!
Ikafika siku 10 nilikuwa nimesuka, fungua nywele nini, osha, yani ni prayer everywhere.
Ngomeni has to help me. It's going to be the ending. I continued to pray, and my sister insisted me to continue with prayers.
Sasa ikafika siku ya 10 nimemaliza, sikusikia tena mgongo, sijasikia stroke, sijasikia tena kuumwa,
After 10 days, I did not feel any stroke in my body.
Na stroke ikiwa imetoweka.
I don't even feel backbone pains.
kila kitu. Na hata nikilala naweza, sijui nyimbo za hii kanisa, lakini nikilala naimba hizo nyimbo.
Even the pains on my spine, they disappeared totally.
Ikija ibada nasikia zile nyimbo walizokuwa wanaimba wakati nilikuwa nimelala, na naamka naziimba, lakini sizijui nyimbo za Mungu zinaoabudiwa.
I even felt see myself singing
Na hapa madhabahuni.
Yeah.
gospel songs that I sang here.
Nikasema hapana, hapana, napanda ndege tena narudi sasa hivi, nasema narudi, narudi. Akasema subiri kidogo. Akasema mimi nakwambia mimi siwezi kukusubiri, lazima nirudi kwa sababu nimemwona Yesu ameniponya miaka.
Umepona kabisa.
I said, I have to come back because I've seen God
Amen.
Ungenyanyuka kwenye kiti chako wewe ukachapa makofi makubwa.
has healed me. Better for Jesus Christ, you are all over the world. And God is going to bless you to heal from
Ongeza tena vigelegele vizito. Sema amina nyingine kubwa.
menstruation flow together with spinal cord problems
Kwa mama stroke imetoweka.
Stroke imetoweka.
and stroke.
Kumbuka mimi ni daktari PhD doctor.
Stroke has disappeared.
Yaani kama shule nimeenda, kama kufuatilia ninaweza kufuatilia, lakini ndani
I was a doctor by profession,
Wewe ni daktari mwenye PhD.
mimi ni
and I I'm a PhD holder.
Na umejitibu kwa namna zote ukashindwa.
And I've tried to treat myself on all means, and I've gone to different hospitals, and I've gone to different countries.
Nimeenda nchi zote, ni hamna tuseme mambo duniani sijaenda, lakini siku hata nikipewa dawa nikifanywa siponi, pesa zangu zinakwenda tu. Nimekuja sekunde tu, Yesu ameniponya mimi.
I lost a lot of money on finding
Ukishakanyaga ngomeni ni sekunde tu uponyaji. Wewe nyanyuka tena kwenye kiti chako, unachelewa sana.
the solution to a lot of problems.
Hebu chapa mikono yenye ujazo, ongeza na vigelegele vikubwa.
But when I get come here, I was healed, and 2 days I'm totally healed and I don't have any problem.
Tikisa jirani, mwambie jirani, ukikanyaga ngomeni mwambie kupona ni sekunde.
Together for Jesus Christ, tell your neighbor, when and to be healed a minute.
Woo!
Kwa hiyo ulitegemea ulipoingia ofisini
Napenda kuishi.
You expected that when you entered in the office, you expected that prayers would be
sasa ugaragazwe nini nini ndio uone kama umeshapona sasa.
Sasa unajua ukiwa kwenye YouTube ukiona watu wanaomba, unajua unaombishwa fashion.
a lot, so that
Unasema mbona mimi I don't want to pray, kule ngomeni wanaomba. Sasa nikajua no, if I go there those people are fire. Kwa hiyo inamaanisha siku nikienda nitakata siku tatu niombe niombe mpaka viishe.
because I saw the style of prayers through YouTube, I thought maybe when I come here, the prayers will be the same.
Lakini ulivyosema mimi nikawa nabaki nisema ofisini, maybe there is something utaniambia. Akasema nenda kwanza, utarudi kabla hiyo siku haijaisha. Akasema is this true?
And I thought I would spend even 5 days.
Mbona hii sijaona ile prayer? Lakini Mungu akaniponya.
I thought that it was
Ninamtukuza, I glorify him so much.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.
I'm glorifying Jesus Christ on the great things that I've done in my life.
Ukishakanyaga ngomeni ukifuata maelekezo, uponyaji wako uko njiani.
Once you step at Ngomeni, and when you follow the instructions, you are healing is going to be portion of your life.
Sema tena amina nyingine kubwa.
Put your hands together for Jesus Christ and God is going to bless you.
Geukia jirani mwambie usidharau ibada.
Usidharau ibada.
Tell your neighbor, don't disrespect the services.
Unajua tunaenda kama kobe kidogo kidogo, kama hatuendi, lakini ndo mambo yanakwenda hivyo.
You know, we are going as if we are moving as if it's a tortoise, but it's
Amina.
Ehe.
how things are going.
Kwa hiyo dada yangu umeamua kununua tiketi.
So my sister,
Unajua mimi nafikiri huko hapa hapa, kumbe umerudi South Africa.
you've decided to buy
Nimerudi na watoto wangu nimeacha.
Alafu
tickets.
Na watoto wangu nimwambia mimi naona hii sasa wao hawajui Kiswahili vizuri. Nasema ile kanisa la Ngome ya Yesu natakiwa nirudi, maana kila siku walikuwa wananikanda, wananimassage, unaona yule haji tena.
They were always massaging me every day, my children.
Nasema limepona mimi, maana kawanisikii tena. Nisema naomba jamani, naumwa mgongo au nasikia huku sijisikii vizuri, nasikia nimeparalyze.
They don't even hear me telling them to massage me anymore.
Lakini naona niko kawaida. Mimi mwenyewe nilisahau kama naumwa.
They just see me, I'm normal.
Nikasema no, I have to go back.
I even forgot myself that I'm sick.
Pale Mungu aliposema nimeponya, nimeponywa hivyo just like that.
Ukaamua kukata tiketi kuja kushuhudia.
Kabisa. Na this is my church, nitakuwa nakuja mara nyingi tu.
Makofi yako na vigelegele vyako viko wapi? Hata kama hujaelewa hapo mwishoni, lakini chapa tena mikono mingine mizito na vigelegele vikubwa.